Operation ukatoka.
Ndio. Ndio.
Wow, safi sana. Ya Mungu mengi. Ah, jina nalipenda sana, limekaa vizuri, lina ushuhuda.
Yes.
Safari ya uimbaji ilianzia wapi sasa?
Toka nijitambue tu. Yaani ile ndo nimejitambua nilianza kuimba.
Ha?
Toka nijitambue.
We. Okay.
Yeah.
Ukiwa kule kule mkoani Kigoma ulikozaliwa ama Kigoma kule kule.
Ndio. Ah, Kigoma ndio. Yes. Yeah.
Ulipata nafasi pia ya kumuona baba?
Ndio baba nilipata nafasi ya kumuona kwa sababu baada ya tu ya wajomba kunilea na baada ya kuona kwamba sasa nimekuwa na akili yani nimekuwa na akili ya kiutu uzima sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndipo hapo sasa wakaniruhusu niende nikaishi na baba.
Okay.
Yeah.
Waliokulea ni wajomba.
Yes, ndio.
Ulipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa katika eneo lako hili la muziki, wapi ambapo ulianzia kufanyia kazi na wapi ulipoanza kutambulikia katika muziki?
Nilianza mtaani.
Okay.
Nikikuta watu wanakula chips basi nawaimbia hapo ili nipate chakula.
Eh?
Ndio nilianzia hapo.
Yaani unawaimbia unapewa kidogo kitu. Yaani unapewa chakula sio pesa.
Yeah. Ah, nilichokuwa nataka mimi ni kuishi tu, nipate chakula.
Unapewa zile chips.
Kwa hiyo mtu akinipa pesa naona pesa kwa ajili ya chakula.
Oe.
Yes.
Hapo unakumbuka ilikuwa mitaa gani hiyo?
Ilikuwa yani ni Kariakoo tu, Kariakoo ile Kariakoo nzima, yani naweza nikaenda Kibrateni, kuna sehemu panaitwa Kibrateni, wanauza chips nzuri pale.
Kariakoo ile. Okay.
Yani nikaenda sehemu ambao wanauza tu mama ntilie.
Okay.
Naambia, mnajua kama ni mwimbaji, sio mpaka niulizwe.
We. Eh. Ndio.
Mnajua kama ni mwimbaji au niwape mistari.
Eh. Eh.
Hivyo yani wakiniruhusu basi naimba, wananipa chakula nakula, hivyo maisha yanaendelea.
Eh bana eh. Na siku zinazidi kusogea mbele.
Yes.
Ulikuja kwa ndege, kwa treni kutokea Kigoma?
Mi train.
Treni.
Ndio.
Eh? Mwisho wa reli, shughuli. Ulikata tiketi kabisa, maanake kuna watu wanazamia kuja mjini.
Hapana, nilizamia juu kwa juu.
Eh, ulizamia?
Ya, kwa sababu sikujipanga nimetoroka.
Eh.
Ya, nilitoroka.
Ilikuwaje zile pirika pirika za kwenye treni wakati hauna tiketi kwa kuzamia? Uliwezaje kumudu mpaka kufika?
Askari walikuwa wanasumbua sana, lakini mwisho wa siku tuliambiwa kwamba askari wakija unajificha chooni.
Eh?
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo.
Mlikuwa kama wangapi mliozamia?
Tulikuwa vijana wengi tu, vijana wengi sana.
Du, si mchezo.
Yeah.
So ukawa unaimba mtaani, umeenda umeenda umeenda. Mara ya kwanza kuingia studio kama studio kabisa, unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Naweza nisikumbuke mwaka, ni miaka mingi imepita.
Okay. Hebu tupe mazingira, ilikuwaje yani?
Lakini nakumbuka nilienda hapo Kibrateni, kana nasema Kibrateni, nikakuta kuna hao wanaimba nyimbo za Bongo Flava.
Ndio.
Kuna jamaa anaitwa Bob Junior, au wengine wanamuita Sharobaro.
Okay. Ndio.
Ya, so baada ya kuimba pale na kipindi hiko kulikuwa kama vile kuna ule upepo wa kuwainua waimbaji wadogo wale, kipindi hicho anatoka Dogo Aslay, Dogo Janja na wengine.
Kipindi hicho eh.
Nakumbuka siimbi kwamba ni gospel kipindi hiko, sio gospel. Kwa hiyo nilikuwa naimba Bongo Flava.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa utafanyaje mjini hapa?
Yeah. Kwa hiyo sasa walivyoona kipaji changu wakasema udogo mbona kama kifaa, mbona kama tunaweza tukamlea akawa kama fulani. Kwa hiyo nilianza sasa kulelewa na ile familia, na ilikuwa familia ya kwa hiyo mwisho wa siku na mimi ilibidi kwanza nibadilishe jina nikaitwa Ramadhani.
Sawa sawa. Eh. Okay. Hey. Ya Mungu mengi Ramadhani ulikuwa unaitwa Ramadhani?
Yeah.
Ah, Rama kama Rama.
Yeah.
So lilienda hilo jina lilienda kwa muda gani la Rama kama Rama?
Kwa muda mfupi sana, kwa sababu niliishi nao kama mwaka mmoja, mwaka wa pili na ndipo nilipopokea wokovu sasa pale Jangwani.
Ah, okay. Wow.
Ya, nakumbuka alikuwa ni mzee wetu Korola, ya, anahubiri pale, nikapokea wokovu na baada ya hapo tu nikatoka kwenye ile familia nikataa nikarudi mtaani.
Wow. Ndio. Sawa sawa.
Ya, kwa sababu walisema tu tukakaa au tukaishi.